Baada ya msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara kutuonesha picha na kutueleza kwamba tayari amefunga tena ndoa nyingine na mrembo mwingine, maswali yameendelea kuwa mengi sana kwa mashabiki zake. Hapa nakukutanisha na warembo wawili kutokea kwenye kiwanda cha filamu, lakini pia mmoja huyu amekuwa akijihusisha pia hata na masuala ya utangazaji. Namzungumzia Zamaradi Mketema pamoja na Esha Buheti. Wawili hao walionekana kwenye picha ya pamoja siku ambayo Haji Manara alifunga ndoa na mke wake mwingine. Tumewauliza mengi haswa kuhusu siku hiyo. Je, huyu ni mke wa pili na wa kwanza ameachika ama bado yupo? Tusikie majibu yao.
Sawa, mimi naomba niendelee kuuliza. Juzi nilikuona huko kwa Manara kwenye shughuli ya Manara, ambapo katika shughuli ile alifunga ndoa. Tunajua alifahi kufunga ndoa, huyu ni mke wa pili. Huenda ni mtu wa karibu kwa sababu hakualika kila mtu. Uhusiano wako na mpaka yeye kilichopelekea kufunga, ina maana yule mwingine wameachana naye ama imekuwaje?
Sina hakika, nisiwe muongo, siwezi kuiongelea ile familia, lakini mi ninavyojua ana wake zake wote wawili, kwa sababu sijasikia tetesi ya kusema kwamba amemwacha au kuna talaka imetoka, no. Ila mi najua tu sheria ya dini ruksa ni wanawake wanne, kwa bado kuna nafasi mbili zaidi.
Kwa ina maana ameoa mke wa pili, mke wa kwanza akiwepo.
Nahisi ni hivyo, sina hakika sana, lakini nahisi ni hivyo. Yeah.
Kwa Manara alikuwepo mke wake wa kwanza.
Yes. Hapana, sikumkuta.
Umekuwa ukienda mara ngapi pale nyumbani kwake?
Video hiyo ni issue ya kifamilia zaidi. Yeah. Wewe jua tu kwamba Manara ni kakaangu, ni mtu wangu.
Kama kaka yako ameweza kushare na yeye chochote labda sababu za kuongeza mke wa pili, maana imekuwa ni karibuni sana yani.
To be honest, ilikuwa ni Alhamisi ndo ameoa, eh? Nakumbuka ilikuwa asubuhi mimi na shuti. Nikishuti simu mara nyingi wanampa PM anashika. Lakini nikaona naingia WhatsApp hivi nakuta amenitumia voice. Esha, mimi leo naoa. Kwanza nilijua ananitania. Umenielewa eh? Baada ya hapo nikamwambia kama unaoa kweli hebu nielekeze tu inakuwaje, akanipa maelekezo basi. Kwa hiyo yani ni kitu hata mimi kimenishtua, lakini kwake yeye nahisi alishajipanga. Na ndio maana mambo mengi natamani yani mngepata exclusive. Najua nyinyi hamshindwi. Exclusive interview kutoka kwake.
Inaonekana kuna jambo nalijua mpaka unaliita exclusive.
Kama wewe unavyotamani kujua kwamba kwa nini ni ndoa ya pili, je, yuko na mkewe au hayuko? Nahisi ni watu wengi wanatamani na ndio exclusive. Umeelewa vizuri? Sio habari zile za yani ukifika huku utaikuta, huku utaikuta. Hii ni exclusive. Ya, mwacheni amalize honeymoon mtamtafuta.
Mimi nikushukuru sana.
Mimi nakupenda sana, wewe mteja wangu sana.
Nakutana na wewe, naomba nikuulize hili. Juzi ulionekanika kwenye shughuli ya Manara, alifunga ndoa na wengi wanahisi wewe ni mtu wa karibu sana na Manara. Kwanza kwa lile jambo una neno gani kwake?
Nampongeza tu, nampongeza kwa sababu ndoa ni jambo la heri. Yeah.
Okay, na kuna lolote uko unafahamu labda kilichopelekea kaachana labda na mke wake wa kwanza mpaka akamuoa huyu?
Sijui kama wameachana, sijui kama hajaachana. Unajua hayo mambo ni very personal. Kwa hiyo Manara mwenyewe angeongelea vizuri zaidi. Mimi ni rafiki tu ambaye unaalikwa, njoo kuna jambo hili. Kwa hiyo kama umealikwa unaenda kama rafiki. Umenielewa? Kwa hiyo mambo mengine ya ndani mengi siyafahamu nini ambacho kinaendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa, hajaeleza chochote.
Hata kama ameeleza, nadhani jukumu la kueleza kwenye media ni la kwake yeye. Yeah. Okay, asante.